Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Yes, hii ni PMTV Sports na hapa niko ndani ya Benjamin Mkapa. Nipo nje kabisa ambapo nadhani hali halisi ndio jinsi ilivyo ambavyo inavyoendelea. Kwa hisani tunapewa nguvu na PMBet. Maisha ni kuchagua ni kipi ambacho unachokihitaji zaidi katika upande wa wakati sahihi. Tunakuletea aina mbili za promotion ambazo hizi ni mahususi zaidi kwa ajili ya kuweza kujishindia magari. Aidha, kama unataka Royal Win Plus unajihakikishia kuweza kushinda magari aina mbili. Unaweza ukashinda Nissan X-Trail pamoja na Toyota Harrier. Aidha, kwa wanangu wale wa kasino tunakutana kwenye Super Royal Sport ambapo tunaenda kwenda kubashiri, na huku baada ya wiki 5 tunaenda kwenda kushinda gari aina ya Toyota IST. Ujanja ni mmoja tu, kucheza kwenye website ya pmbet.co.tz. Bwana, mambo vipi?
Bwana, safi kabisa, kwema?
Kwema.
Kama kawaida. Na nyinyi mnaenda kuangalia kombe la watu waliofeli huko ndani au?
Iachie kidogo.
Hii namna hii. Mtoto wa muda.
Vuvuzela kidogo, vuvuzela.
Yani napiga hapa. Alafu napiga hapa. Alafu napiga hapa. Bwana, na nyinyi mnaenda kuangalia kombe la watu waliofeli huko ndani au?
Ni hatua ya mshindi wa tatu, Simba dhidi ya Coastal Union.
Mshindi wa tatu. Kwa hiyo katika maisha mtoto wa Mudi kafeli. Maana kwenye ligi aligogono anagombea nafasi ya tatu na kule kakamata nafasi ya tatu. Kwenye ngao ya jamii tena anagombea nafasi ya tatu, anaishia nafasi ya tatu. Yaani ukisikia kwamba watu waliofeli katika maisha, hawa watoto wa Mudi. Yaani kila sehemu wao nafasi ya tatu. Kila nafasi ya tatu. Kweli jamani, ligi kuu inakwenda kutangaza ubingwa mapema mimi. Yaani kwenye ligi kuu kagombea nafasi ya tatu. Kwenye ngao ya jamii anagombea nafasi ya tatu. Na akienda kichwa kichwa humo ndani leo anadufuliwa na Coastal Union. Kwa pila lile bovu la watoto wa Mudi. Sasa ile sema Coastal Union na wale watoto wa Mudi, wale mtu na shoga yake wale, mtu na mdogo wake wale. Kwa hiyo unaiona kabisa ngao ya jamii nani nafasi ya tatu. Kwa mtoto wa Mudi anaenda kukamata nafasi ya tatu. Naye ajipongeze pongeze. Vinginevyo nafasi ya nne. Yaani ingekuwa ni timu ambayo sio Coastal Union, yaani leo mtoto wa Mudi alikuwa anakufa. Ila kwa sababu wale Coastal Union na watoto wa Mudi, mtu na mdogo wake, ndio mtoto wa Mudi anaenda kujipongeza ndani. Alafu mwisho wa siku ikiisha na mechi, watoto wanaanza kutupigia kelele, wanakuambia tunaona tumeanza kibabe. Unaanza kibabe wapi na kati ukiwa kama bingwa mtetezi wa ngao ya jamii, nimekudukunyua, umetolewa. Sasa hivi ngao ya jamii inapepea ina mwenyewe. Kwa sababu mnamo tarehe 8 ilitakiwa yeye acheze jasho na damu kwa sababu yeye ndio bingwa mtetezi. Unaona bana? Lakini mwisho wa siku nimelidukunyua ngao ya jamii, mwisho wa siku inapepea, iko inapepea hewani hewani, haina mwenyewe. Kwa hiyo naiona kabisa wakimaliza hawa watoto kucheza saa 8 si saa 9 hiyo, saa 1 usiku shughuli ya wanaume. Unaona? Kwa ngao ya jamii naiona mikononi mwangu pap. Nataka nirudishe kombe lilopotea shehe. Shehe lile lipo, lile kombe lipo kwenye zizi bovu. Wanakwambia mwana kondoo alopotea. Kwa hiyo nataka nikarudishe kombe langu. Makombe yote yapo Jangwani. Inakuwaje kombe hili moja liwe huku kwa watoto wa Mudi? Kombe langu lile mimi mtoto nani Azam FC. Kwanza mechi hii msiseme tunakwenda kucheza na Azam. Semeni mechi ya wanunuzi wa juisi dhidi ya wauza juisi. Kwa hiyo majuzi mnamo tarehe 8 nimemwaga Mo Energy, leo ni siku ya kumwaga Azam Energy. Mimi ndo kazi yangu mimi kama mwananchi. Kwa hiyo Azam FC aseme yeye mwenyewe. Haya majuisi nichukue moja moja ama nilangue jumla. Lakini kazi ya wauza nani Azam wana mambo mawili. Mpira ukikushinda, aidha ubebe deru kauze juisi ama ufunge madishi mtaani. Hiyo ndo kazi ya Azam. Kwenye mpira niachieni mimi. Na ndio maana unaoniona tangia nilivyoanza wanaita nini pre-season. Nimeanza kwanza Safari Lager, nimebeba. Nimeenda kule South Africa, nimebeba kombe la Toyota Cup. Nimekuja kwenye ngao ya jamii. Kwanza nimeanza na wiki ya mwananchi, nimeshinda. Nimekuja kwenye ngao ya jamii, kwenye nusu finali, Toto la Mudi nimelidukunyua. Sasa hebu waangalia sasa hivi wanavyokwenda kama nasukumwa. Kwa watoto wa Mudi hawa, ukiangalia hata kwenye kombe lile la Luza, kombe la shirikisho, yani mtoto wa Mudi sioni pa kwenda kupenyea. Yani robo finali mtoto wa Mudi akifika kwenye kombe la shirikisho la watu wa feli ile. Sijui, lakini mimi kidume mimi, mimi najiamini. Na ndio maana mchana kuna watoto, usiku kuna watu wazima.
Mchezaji upi wa Yanga ambaye unayemkubali?
Yaani mimi unavyonaonaga mimi wachezaji akishatambulishwa ndani ya kikosi cha Yanga, yani yenye nembo hii, yani wote mimi nakubali. Siachagi hata mchezaji huyu hata mmoja. Kwa hiyo sasa wachezaji wale wote mpaka unajua mpaka naenda, kwa sababu ukimchagua mchezaji mmoja, haya kamweke mmoja acheze kama mtapata ushindi. Kwa hiyo mpaka timu inakwenda kupata ushindi ni muunganiko wa wachezaji wote, na ndio maana mchezaji hata uwanjani akipata kadi nyekundu huyu mmoja, watu nasikitika, unaona haya pengo tayari. Kwa hiyo sasa mimi huaga sibagui mchezaji. Yaani nikishaona katambulishwa ile wiki ya mwananchi pap, yani huyo wa kwangu mimi. Kwa hiyo nikiangalia Ile tu niliyoitambulisha mnamo tarehe 4, baba, ngao ya jamii mimi yangu, ligi kuu yangu, FA yangu, klabu bingwa nenye naiona ya kwangu. Yaani sioni mpinzani katika nchi kunisumbua. Na ndio unaona tunakuja kwa kujiamini kweli kweli. Sasa hivi nasikia watoto wanarukaruka ndani. Wacha enda karukeruke, saa 12 ikifika
Sio kwamba wanaenda kutoa burudani.
Burudani ipi? Kwa sababu burudani ipo saa 1. Sasa hivi watoto tu wanacheza. Na hata siku moja ushawahi kuona mtoto anacheza usiku? Mtoto anacheza kuanzia asubuhi, ikifika saa 12 majumbani. Wewe ushawahi kuona mtoto anazurura usiku? Kwa hawa watoto wanaocheza leo saa 9 hapo mchana saa 9, hawa ni watoto. Na ndio maana ukiangalia hata michuano wanaoshiriki kombe la Luza, kombe la shirikisho, wote wawili wale ambao unaona hata kwenye ligi kuu wote wamefanana, wamefatana. Mmoja akakamata nafasi ya 3, mwingine akakamata nafasi ya 4. Kwa hiyo hawa tunasema pipa na mfuniko, wote wamekutana hawa. Kwa hiyo saa 9 hamna mechi, bali huko ndani huko kama wanaenda kuharibu viti tu. Shughuli ipo saa 1. Sema sasa hivi labda kama tukiingia labda tuyazomezomee kidogo kwamba hayo matoto hayo maimba rege hayo, maana sasa hivi wana marasta wengi kweli kweli, sio wanataka kufungua bendi ya rege. Kwa hiyo sasa humo ndani labda nani mtoto la Mudi tena na Debola juzi mpaka mpira unakwenda kuisha dakika 90 hajapiga shoot off target hata moja.
Hawaogopi. Debola,
Sasa mtasemaje kuna mchezaji hapo?
jinsi mlikuwa mnamtaka Kibu.
Nani alikuwa anamtaka Kibu? Tulikuwa tunajaribu toto twa Mudi. Hivi wewe msimu mzima 2023 24 Kibu Denis ana goli moja. Tena goli moja lenyewe tulimpa kama nani siku ile ajipongeze tu. Yaani msimu mzima ana goli moja. Alafu amembwagia pesa bilioni 300. Wamempa nani? Kibu Denis. Mtu ana goli moja msimu mzima. Utasema kuna mchezaji humo? Mimi nachukua wachezaji wenye viwango kama kina Aziz Ki, kina Pacome, ukimzungumzia Andambwile, ukimzungumzia Duke, ukimzungumzia nani, ukimzungumzia Mudathir Yahya. Mimi nina watu mlijeshi yao yao kaka, mimi na watu kaka. Kwa hiyo watoto wa Mudi hawa, kwanza sisi katika Tanzania hii hatunaga, wanasema si mtani au mshindani katika ligi kuu hii. Mimi sina mpinzani mimi. Yaani labda kidogo naweza nikasema mshindani kidogo Azam FC, kwa sababu hata kwenye ligi unaona akakamata nafasi ya ngapi? Ya pili. Kwa hiyo mimi rais makamu. Kwa hiyo kidogo mshindani wangu katika ligi kuu labda Azam. Lakini Toto la Mudi nafasi ya tatu. Sasa mshindani wangu kivipi? Haya kwenye nani sasa hivi angekuwa mshindani, angekamata nafasi ya pili jana ili tukutane finali. Huyo nimemgudulia mbali. Sasa utasema kuna mpinzani humo. Sisi ndio wakali wa hizi kali. Sisi hatuongee na watoto wa Mode. Wewe mwambie nenda kacheza na Coast kwenye kombe la shirikisho, kombe la Luza, kombe la watu waliofeli. Watu kwenye ligi nafasi ya tatu. Huko kwenye ngao ya jamii nafasi ya tatu. Sasa wewe mtu wa aina gani wewe ndugu yangu? Upo hapa hapa kama shina kusaga.
Mzee Utopolo, nikutakie kila laheri kwenye burudani.
Twende ukaona unavyomwambamba mfunga madini unapopepea kama kumbikumbi saa 3. Ndoa ya jamii na kwenda kuibeba mimi. Yaani namna wewe.